Wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria, matumizi sahihi ya taarifa za serikali.
Miundombinu na yule wa utawala na TAMISEMI yupo. Naam. Moja, mbili, tatu. Mheshimiwa Waziri Mkuu anajiandaa. Makofi mengi, makofi mengi na vigelegele. Oh, makofi mengi na vigelegele. Hiyo ni hatua ya kwanza.
Huduma zote sasa zinatolewa bila ya kuhonga, bila ya kuchukua rushwa, bila ya bughudha. Naona nilipokuwa nazunguka kwenye mabanda yetu, nimefika banda la RITA linaendelea kutoa huduma bila ya hongo wala rushwa. Hongera sana. Yaani hii mapambano haya ni sehemu ya kutekeleza vitendo vya malengo ya ajenda ya mwaka 2063 ya Umoja wa Afrika na malengo ya maendeleo endelevu yatakayofikia mwaka 2030 ya Umoja wa Afrika, wa Mataifa, ya Umoja wa Mataifa ambayo yamehimiza sana kwa kauli mbiu hii yetu, lazima tuitekeleze, na kwa kuwa tunaitamka tukiwa tumeitekeleza, lazima tuendeleze. Ndugu wananchi, leo hii nimefanya tukio la uzinduzi wa mifumo 9 ya TEHAMA kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mheshimiwa Captain Mstaafu George Huruma Mkuchika, Mbunge. Maadhimisho ya wiki hii ya utumishi ni ya kipekee. Maadhimisho haya yanakwenda sambamba na tukio la uzinduzi wa mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tunashukuru sana Benki ya Dunia, lakini tunawashukuru wadau wote wa maendeleo ambao pia mmeshiriki, na mimi niendelee kuwashukuru na wataalamu wa Kitanzania. Nilipopita pale kwa mkurugenzi wa IGA ambaye anashughulikia mifumo serikalini, ameniambia kwamba mifumo hii mingi imejengwa na Watanzania wenyewe. Hongera sana, hongera sana. Tunafarijika sana mkurugenzi na timu yako na kazi kubwa mnayoifanya kuifanya serikali sasa ipunguze urasimu katika utoaji wa huduma kwa Watanzania. Lakini Wizara ya Mawasiliano imeendelea kurahisisha mawasiliano nchini. Tunaendelea kurahisisha mambo mengi ya utoaji huduma, hakuna urasimu. Na hii ndio ahadi ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aliahidi. Anataka kusimamia urasimu na wananchi wapate huduma bila ya kusumbuliwa na wapate huduma kwa wakati. Na ndugu wananchi, nakumbuka tarehe 20 mwezi Novemba mwaka 2015 Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa anahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tano, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza mwaka 2015, aliwaeleza malengo ya serikali kwamba itahakikisha huduma zinatolewa na taasisi za umma kwa wananchi katika mazingira rahisi na kwamba zitaboreshwa. Takubaliana na mimi kwamba serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa katika kutengeneza mifumo ya TEHAMA ili kutekeleza haya yote tuliyoahidi kwa vitendo na kuwapatia wananchi huduma hususani mpaka wale wa vijijini kwa wakati na huduma zilizo bora zaidi. Ndugu wananchi, kwa mantiki hiyo, napenda niagize watendaji wakuu wa serikali na taasisi zake zote ambazo pia zinasimamia mifumo hii kwa pamoja na maafisa waliopewa dhamana ya kuhudumia wananchi kwenye hiyo mifumo, ni lazima wahakikishe kuwa wanailinda mifumo hiyo na kuitumia vema ili iweze kutoa tija kwa Watanzania ambao wanahitaji huduma hiyo. Niendelee tu kutoa rai kwenye mifumo hii kwamba isitumike kukwamisha shughuli za watu, kukwamisha shughuli za serikali na mipango yake ya utoaji huduma kwa wananchi.
Na kwa sababu ni teknolojia, msiwakwaze wananchi kwa kuwaambia si mtandao umeshuka, umepanda, umerudi, umekwenda. Nyie toeni huduma. Tuna imani na mifumo hii, ni mifumo imara, tena mifumo ya haraka.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi yangu iliamua kuhitimisha wiki ya utumishi wa umma kwa kuzindua mifumo ya TEHAMA ya serikali ambayo itawezesha watumishi wa umma kutoa huduma bora na kwa haraka kwa wananchi bila usumbufu. Kwa muda mrefu serikali imeendelea kutambua umuhimu wa kuboresha huduma zake kwa umma kupitia matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano ya TEHAMA kwa kuzingatia mipango ya taifa ya maendeleo ikiwemo Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025, Mpango wa Taifa wa Maendeleo ya miaka mitano 11 12 mpaka 15 16, ambayo inasisitiza matumizi ya TEHAMA katika kukuza uchumi bila kusahau utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Watanzania tunajivuna kwamba mifumo hii imeandaliwa na wataalamu wetu wenyewe. Hilo ndio jambo ambalo tunajivunia, na ninaamini waziri unahusika na mambo ya mawasiliano, hata na mimi naohusika mambo ya watumishi, inabidi fani hii ya TEHAMA tuendelee kufunza wataalamu wengi zaidi, kwa sababu tulionao sasa hawatoshelezi. Tunataka kila halmashauri iwe na wataalamu hao, shule iwe na wataalamu hao, kila wakala wa serikali iwe na wataalamu hao, ili tuweze kutumia huduma zilizopo. Vinginevyo bila wataalamu tunaweza tukawa na miundombinu ambayo haitumiki kwa kukosa wataalamu.
Mheshimiwa Rais wakati anazindua Bunge alisisitiza, na mambo haya pia ni muhimu kuyasisitiza katika siku hii ya leo, kwa sababu ndio dira inayoongoza utendaji kazi katika utumishi wa umma. Nataka watumishi wa umma wawe waadilifu, wanafanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali, lakini pia lazima wazingatie maadili ya utumishi wa umma katika utendaji kazi. Na ya mwisho katika maadili au uadilifu, lazima wazingatie maadili ya taaluma zao. Jambo la pili ambalo Mheshimiwa Rais alisisitiza ni swala la uwajibikaji. Watumishi wa umma lazima wawajibike katika ngazi zote tatu.
Tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Wawajibike kwa serikali iliyoko madarakani kwa kutimiza maelekezo, miongozo na sera zote ambazo serikali imezitunga.
Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria, matumizi sahihi ya taarifa serikali.
Lakini ya pili, lazima wawajibike kwa wananchi kwa kutoa huduma bora kwa ufanisi mkubwa. Na ya tatu, lazima wawajibike kwa watumishi wenzao ambao wanakuja kutafuta huduma kwao.
Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi,